You won't believe that I was once fired kwa job sikuwa nimeandikwa. Mwaka ni wa 2018. Kijana anapiga setbook pale traveling theater. Nimekuwa nikienda everywhere in this part of the country. The only place yenye sikuwahi tembea na traveling theater ni Marsabit, Moyale, Turkana na Mombasa. Lakini any other county niliwahi fikisha hii miguu yangu. One time tukiwa tunafanya ile traveling theater, a very good friend of mine anaitwa Kolo, and thank you very much Kolo manze. Kolo wa anauzanga ma avocado, eh? Thank you very much. Kolo akanitumia poster akaniambia, "You guy, nimesikia uko na sauti fiti, nimesikia ukisema unataka kufanya journalism, why don't you do this, eh? Ingia kwa hizi auditions and try your luck." Auditions zilikuwa zinafanyika pale hivi Kenyatta University Television manze, ambapo kulikuwa na wasee hivi because the poster ilienda so much viral and everyone at Kenyatta University alikuwa anataka kuwa journalist because wamepata place hawafai kusomea journalism, wanafaa ku audition, oneshana unaweza soma news vizuri, pewa kazi. And that is what led me to who I am today, to become a journalist.
Timothy Okonji is one of the Kenyan artists who uses his skills and arts to mentor and inspire other artists, hoping they will do the same in the near future. Ken Kimani, KUTV.
Nimefika pale saa 2 ya asubuhi, nimepiga line manze, unaangalia unaona watu hapa ni 1300. Kimani hapa hauna chance. Kumbuka you are very small. Unacheki venye sahi hata sina muscle. Sa imagine 2019 nilikuwa nakaa aje. I don't know if I can find a picture. Ndio hii hapa. 2019 hii ndio nilikuwa nakaa hivi. So nafika pale hivi KU. Sina hata barua ya KU ati kuonyeshana I'm a student of KU, Kenyatta University. No. Sina mwili wa kupigana kwa line juu line nayo ilikuwa inasukumwanwa. No. Sina connection. Vitu ngapi? Vitu tatu sikuwa nazo. So you guy, I had to sit there. So you guy, I had to sit there from 8 a.m. ambapo ni wakati nilikuwa nimefika to all the way mpaka 9 p.m. So I interviewed at 9 p.m. because the line ilikuwa refu sana. But fast forward, nili interview manze, and let me tell you, Advice Mundalo and Laban Shaban manze, I'm so glad of you. So when I went there on stage, nilikuwa nimetengeneza ka news kadogo, ka article kadogo, umeget? So aka ka article nikasoma news. So watu wenye wali audition mbele yangu, like 100 people walikuwa in front of me, wali audition, ulikuwa tu unaenda unasema, "Hi, good evening ladies and gentlemen, my name is Ken." Unaambiwa, "Thank you very much, we'll give you a call. Si umeacha details, we'll give you a call." But mimi nilisema jina langu, nikasoma news paragraph yangu ya pili, nikafika mpaka kwa sports, hakuna mtu ananiambia nikate. And I was like, okay, why? So I started to tense na nikasema, "Hey, thank you very much guys, it was nice meeting you. I think I'll see you soon." Before I just left the stage, Advice Mundalo, mdosi fulani hapo wa Jubilee Party, the former ruling party in Kenya, akaniambia, "Before you go, why don't you say this? KUTV, a new experience." And I said it 3 times. Na akaniambia, "You have a good voice. We'll see what we'll do." Venye tu aliniambia I have a good voice, I had to come up with something that ingefanya nichukue hizi interviews, because nilikuwa najua kwa watu 1000 hata walikuwa wametushow, if we do not pick you, we do not train you, maybe unafaa kwenda kwa CNN. Nikasema ni vizuri, CNN ni mzuri na I manifest maybe siku moja nitaenda CNN, but I think KUTV is my starting point, and I think I need to be at KUTV ndio niweze kufika CNN. So when the auditions ziliisha, because I auditioned as the third last person, venye nili audition watu watatu wali audition and then zikafungwa. So venye Advice anatoka kwa KU amphitheater, namfuata manze, namwambia, "Manze, Mr. Advice, I would just like to tell you that mi nimefanya documentary and I would like you to see it.
So you do this, just give me an appointment. He tells me, umefanya documentary and you are sure about it? What was the documentary about? Nikamuelezea kulienda hivi na hivi na hivi. And he told me, you guy, you know what? Kuja kesho unione. And I said, this is the time. Saa hii ndio wakati wa kuingia hapa. So nimeenda Kenyatta University the following day. Nimeknock kwa ofisi, nikaonyeshwa advice na nikaambiwa congratulations. Maybe huko umepikiwa but we are giving you a chance because umeonyeshana uko na potential. Kama umefanya mpaka ukafanya documentary, tutakupea chance, but chance yako haitakuwa ya news anchoring. Tutakurusha kwa social media, digital marketing, then tuangalie angalie tuone kama tunaweza kuleta kwa screen. Mimi nikasema acheni niwaambie, mama yangu ameishi kuniambia kitu moja, ukipata waigiria kioko, when you just throw in your head, unafaa ung'ang'ane uingie mpaka miguu sasa. Na nikasema this is what I wanted. Let me tell you guys, the things that I know today, be it social media, be it journalism, be it communications, nilisomea pale hivi Kenyatta University Television. So when I was schooling, nilikuwa ule mtu mwenye alikuwa anataka sana kukuwa journalist, and I had no means. You guy, mi wakati nilimaliza form 4 niliitwa Rift Valley Institute of Business Studies, but mkuru hakuwa na do, singe make kwenda pale. I have my sister, tumekuja Nairobi juzi, manzi rent inatukimbiza. One day I'll tell you the story about my rent and how we moved into Nairobi. So manze story ilikuwa mingi, so singe make kwenda university, na nikaelewa, nikasema manze, if God akini bless nitaenda tu kujisomesha mwenyewe, but for now I think nimetumia pesa mingi ya mzazi, acha sahii I take care of my sister. You guy, nikapatana na kijana mmoja alikuwa anaitwa Alan Sheka, marketing executive wa KUTV, the guy who taught me everything I knew about Twitter, Facebook, Instagram, YouTube. The guy alinionyesha how to tweet, because nilikuwa na Twitter but sikuwa nimejua kutweet, how to post a story, how to write an article for news, for website. Manze, mambo nilifunzwa hapo. And I tell you guys, ukipata opportunity hata ni gani, take it manze, go with it, go hard on it. Venye tu Andrew Kibe anatuambianga, go hard on it guy. So one day after nimemaliza sasa, wasi wenye walikuwa wamejoin, wame qualify kuchukuliwa kwa ile mentorship program pale KUTV walitujoin later, so walinipata already mimi nishakuwa kwa system. And wakati tu nafanya mambo yangu, I was interested in hosting a breakfast show. Mi naambia, nikaenda tu nikaambia, so I knew that kwenda kusema nataka kuhost show hawangenikubalia, of course. Sura ya TV sijui kama niko nayo, but sauti nilikuwa najua niko nayo. Asante Mungu kwa gift. So nikaambia my good friend who is my mentor, anaitwa Laban Shaban. So many of you guys mwenye mmekuwa mkiniuliza jina Yente nilitoa wapi. Yente ni Laban Shaban, ameishi kutumia sana, so ni slogan yake, but ninakuwa nikiitumia. So Laban Shaban manze, nikaenda nikamwambia, you know what you guy, nimeona wewe ni producer, ni news producer wa Sunday, so I think unaweza nipea kaslot kamoja nilikuwa nafanya feature ya arts, juu mi nataka kuwa journalist but reporter, but nataka kuingia, nataka kuniche ndio kufocus na one topic. Na akaniambia haina ngori, wewe enda kupea two slot, wewe enda ufanye feature zako mbili tatu, kama unazo tuziangalie, kama unajua kuscript, ingia kwa hewani.
The Melkat for KUTV Art and Culture, Ken Kimani reports.
The ceremony, dubbed Lomengo Pieki, which was held at Eldebe Village, Baringo South, saw over 6,000 men graduating from ranks of the warriors to being handed over the mantle of leadership that will therefore allow a new generation of initiates in the community.
Our reporter Ken Kimani with more. Here's Ken Kimani with more.
Ken Kimani, KUTV.
Nikafanya hivyo, nikaenda tu nikaanza kubook makamera manini, nikafanya my news article. My first news article ndio hii hapo inacheza.
While some of us see art as a source of income, Kenyan fine artist Timothy Okonji says it is the best platform to mentor and inspire others through art.
Prepare.
He was lucky to have gone and studied fine art from primary school up to tertiary level.
Umesikia kijana, umeniona hapo kijana nilikuwa najaribu. So that was my first news article pale hivi KUTV. And after that news article, we were going to have some changes at TV. So Mungu alikuwa ameprogram life yangu hivi, cheki. Ukitoka hapa utaingia hapa, ukiingia hapa utaingia hapa, ukiingia hapa utaingia hapa, ukiingia hapa utaingia hapa, then hapa. So wakati tu namalizia kufanya my news article nini nini, luckily zilikuwa zinachezwa pale hivi on the morning show, because si show zangu nimeproduce, si nimereport on Sunday. On Monday kuna show ilikuwa inaitwa Arts and Culture. Arts and Culture ni show ambayo the lovely lady anaitwa Karen Blessing alikuwa na host. So the then producer alikuwa anaitwa Jeff Karua, akasema there is going to be some changes. Mwenye ana host hii show anaitwa Ryan Ngure na Karen kutakuwa na Ryan anatoka kwa show, so Ryan anatoka kwa show, so kutakuwa na space. And of course at a TV kunafaa kuwa na ile show, it must be on top. Then Karen is good, so good at what she does. But now one day as we were launching a film yenye nilikuwa nimedirect, nika book interview pale hivi KU, but that day was the same day ambayo one guy but that day was the same day the guy anaitwa John Damathio died. Nataka msikie hizi coincidence venye zinaingia. So venye Damathio amededi, tulikuwa na ile segment ya MCM. So immediately after tumemaliza interview, MCM ilikuwa inakam. Luckily, nani anajua hizi songs za Kikuyu sana, anasikika hata akiimba imba akipita pita juu ya kulelewa ocha, Ken Kimani. So mimi nikaulizwa manze na Jeff Karua, Ken, unaweza mind kwenda kufanya MCM na Karen? Yeah. Siwezi mind. Okay, you know what? Enda ufanye na yeye, endeni muongelee story ya John Damathio. Of course kuna ka script kametengenezwa pale hivi, enda uongee. You guy, you can't believe that kifo ya John Damathio ilifanya nipate my hosting skills and my hosting experience on TV, because after that Jeff Karua na Karen waliniambia you are going to be running the show together with Karen. And I said, Mungu, unafunguanga njia. And that is how I ended up being the youngest and the only member of our family to host the show live on TV. Wacheni niwaambie kitu moja, Mungu anapanganga mipango yake very nice, because right from kuingia setbook ndio nipatane na Kolo, ndio Kolo niambie kuna audition KU, ndio niende audition, ndio nipatane na Advice, Advice anipeleke kwa marketing, marketing nipatane na Laban, Laban aniambie nifanye story yangu, news story yangu ya kwanza, news story yangu zikaanza kupendwa na Jeff Karua, his soul rest in peace, he died sometime back. Jeff Karua ananieka, then Ryan anatoka kwa show to become a producer. Kimani, John Damathio anakufa, Kimani ana replace Ryan. You guys, if huyo si Mungu niambieni ni nani?
So I ran the show, nikaanza kukua sasa host manzi. Jina imekuwa kubwa. I know everyone is seeing me manzi. Nikienda Ocha, hakuna mtu hataki kuchukua selfie na mimi manzi. Nikienda Ocha, kila mtu anasema manzi, this guy is on TV. I don't even know watu walijuaje. Manzi, like nilikuwa naenda hivi Ocha, kila mtu ananiambia manzi ulitoka KU. And until today tunapatanga watu wakiniuliza hivyo, hey, cheki, hebu watumieni hii link ya YouTube. That is how God opened doors for me and I gained my communication skills. Of course, nikiwa pale nilikuwa nafanya radio show pia, so nilikuwa Tuesday to Friday nilikuwa nafanya radio so that I can gain so much experience on TV and radio production. Then Monday nafanya TV hosting. Kama sifanyi TV, sifanyi radio, niko kwa marketing. Like I made sure that Kenyatta University, hata kama wako wananilipa, I used them to gain knowledge. You guys, I volunteered for 2 years. 2 years. That is the time that I volunteered at KUTV to gain experience, to do what I do now. That is when niliweza kupata ile experience. Then COVID inakam, boom, inatugonga hivi. Lockdown. One day I received a message from my producer after Jeff ameondokea, Ryan aliingia akakuwa producer. And I got that text manze nikiambiwa I should not report to work on a certain day because of course, COVID, and I'll be told when to come back to work. And until date, nimekuwa tu nikingoja hiyo message ya when I will come back to work. But let me tell you guys, if it weren't for me risking and waiting patiently for that auditions from 8 a.m. to 9 p.m., singewahi hata jua kuwa face camera. Singewahi. Let me tell you the truth, singewahi. But there, I have learned a lot. Nilisoma media law, nikasoma everything. And this is me telling you, every opportunity that comes your way, every opportunity that knocks your way, ifungulie manze. You don't know what's happening. Everyone that comes to your life akona purpose. Everyone. Me kukua kwa Andrew Kibe Show, I don't know what's the purpose, but I believe there was a purpose. And if you have not watched that video, no watch hapo hivyo kwa YouTube yangu. Manze, nawapenda sana guys. We'll be doing this so much of this, of what I have gone through, so that then nikaona outcome yake. And I have really enjoyed my time at KU. I never wasted a single day. Manze nikiwaambia nilikuwa na trek kutoka Zima all the way to Kenyatta University so that nipate hiyo experience. Hamwezi amini. From Zima man, kama wase mnajua Zima mpaka KU. Nilikuwa na trek mguu manze. Naenda bila kitu, bila chakula mzee. Unaniambia nini? I used to go there without even food. Sheka alikuwa ananiambia cheki kijana, una chakula, twende nikununulie madondo na chapo. KM. Thank you very much, Sheka. So I can tell you the truth that everyone that comes your way, every opportunity that comes your way, treat it with respect. Sawa sawa. Everyone and anyone. Nawapenda sana guys. Acheni wakafungia hapo, tupatane kwa hiyo ingine next. Yente tetemente.
Jana. By the way, I'm an artist.
Wow, you will wrap it up.
You should listen to me.
So yes.
Yeah.